Equalizer.
Familia nyingi zimegubikwa na wimbi la umasikini, hivyo kuta nyingi hujengwa kupelekea machafuko humo ndani.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa IMANIHAI TV katika vipindi vyetu, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu katika kipindi chetu cha Imarisha Familia, na leo tembelea familia mojawapo katika mazingira yetu, utatambua ni familia gani na watajitambulisha. Utakuwa nami mtangazaji wako Beata Marceli kutoka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Endelea kutufuatilia. Mtazamaji wa IMANIHAI TV, kama nilivyokuambia, leo tumetembelea familia mojawapo katika mazingira haya ambapo atatuelezea historia ya maisha yao mpaka kuja kufikia hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Tunaomba mjitambulishe kwa majina yenu na jiografia ya mazingira yenu.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Stanislaus Butungo. Ni mume wa Alfreda Chrysanthus, of course naye atajitambulisha baadaye, lakini tunapatikana Mbezi, Msakuzi, na hapa tupo katika mtaa wa Mji Mpya, nyumba namba 4. Basi tunashukuru sana kwa sababu mmekuja kututembelea, na kama nilivyojitambulisha hapo awali, mimi ni Stanislaus Butungo, ni baba wa watoto wanne hapa.
Ndiyo.
Gracia ambaye unamfahamu, Gabriela, Gracio na wa mwisho ni Gabrieli.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi niko na mke wangu hapa, na kwa sababu naye ni mtu mzima anajua kujitambulisha, nimpatie fursa.
Karibu sana mama.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Kama nilivyotambulishwa hapo mwanzo, jina langu naitwa Alfreda Chrysanthus, ni mke wa Bwana Stanislaus Butungo, na mpaka leo tumekuwa wote kwa muda wa miaka 10 sasa, na Mungu ametubariki, tuna watoto wanne.
Hongereni kwa maisha ya ndoa.
Asante.
Asante sana.
Tunaomba mtuelezee historia ya maisha yenu, jinsi mlivyokutana, kusoma, kazi na mpaka kuja kufikia hapo mlipo. Kwa ufupi tu tuelezee historia yenu, tukianza na baba.
Sawa. Basi mimi ni historia ni ndefu, lakini nafikiria nianzie wapi, lakini tu kwa ufupi ni kwamba mimi nimeanza kujitambua kama kijana mkubwa tukiwa parokia ya Ushirombo, iko katika wilaya ya Bukombe kwa sasa, na tangu mwaka 85 tulivyohamia kule.
Ndio. Ndio.
Basi nimesoma mpaka mwaka 1995 katika shule ya msingi Bukombe, na baada ya pale nilikwenda seminari ya Ujiji mwaka 1996 mpaka 2000 nilipohitimu kidato cha nne.
Ndio. Ndio.
Kwa bahati nzuri ama mbaya sikuendelea na upadri.
Ndio.
Basi nikaenda kidato cha tano na cha sita katika shule ya St Mary's Milambo, Tabora mpaka mwaka 2003. 2004 nikajiunga na masomo ya chuo kikuu hapa chuo kikuu Ardhi. By then ilikuwa ni chuo kikuu cha Dar es Salaam mpaka mwaka 2008 nilipohitimu.
Okay.
Basi kwa mwaka mzima nilifanya kazi hapa Dar es Salaam, lakini baadaye nilichaguliwa kwa kazi, I mean, niliapply kazi ya mipango miji ambayo ndio nilisomea. Nikawa sasa mpango miji wa wilaya ya Meatu mpaka mwaka 2009 Novemba.
Ndio.
Novemba niliapply tena kazi ya kufundisha chuo kikuu hapa chuo kikuu Ardhi pale pale niliposomea, na nimekuwa pale mpaka sasa hivi. Basi mama sasa tulikutana katika mazingira ya kufundisha pale.
Ndio.
Kila mmoja mimi na yeye tuna versions tofauti tofauti za namna ya kuelezea tulivyokutana. Labda na yeye kwa sababu atakuja kuelezea, mimi nielezee tulivyokutana.
Ndio.
Mwaka 2011 nilikuwa nimerudi baada ya kuhitimu masomo ya masters kutoka Sweden.
Ndio.
Bas sasa ni almost nilikuwa namalizia malizia masters.
Ndio.
Sasa nikawa nimekutana naye mama kipindi hicho nikiwa nafundisha. Basi alikuja ofisini akiwa na wenzake. Cha kwanza nilichomuona alikuwa amevaa rozari,
Mhm.
alikuwa amevaa rozari, lakini alikuwa amevaa kaptura, halafu alikuwa amesuka nywele kama Bob Marley.
Ndio.
Basi sasa kitu kilicho ni fascinate mimi ni kwamba huyu binti amesuka nywele kama Bob Marley, halafu amevaa kaptura, halafu ana rozari.
Ndio.
Basi mimi nikaanza kumuuliza, nadhani nilimwambia tumsifu Yesu Kristo, akajibu milele amina.
Ndio.
Nikamwomba aniachie ile zawadi ya rozari.
Ah.
Akaniachia.
Ndio.
Sasa nikamuuliza inakuwaje,
Mm.
wewe ni kama mfuasi wa Bob Marley halafu unavaa rozari?
Mm.
Bas, sikumbuki alijibu nini, lakini kilicho ni inspire siku ile, kwa sababu ilikuwa ndio mara ya kwanza tunaonana naye, niliona elements za honesty.
Ndio.
Ni mtu ambaye ni kama alikuwa very honest katika mambo aliyokuwa akiyasema, na ili ni inspire.
Mm.
Sasa yaliyofuatia baada ya pale sasa ilikuwa ni mawasiliano, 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 mwisho akaja akawa Mama Butungo.
Mm. Kwa upande wako mama, unaweza kutuelezea historia fupi ya kwako wewe, jinsi ulivyoanza na ulivyokutana na Bwana Butungo?
Basi
Na ni kweli ilikuwa mwaka 2011 nilikuwa nimepangiwa kwenda kusoma chuo kikuu Ardhi, hiyo kozi ya mipango miji.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Basi nilipofika pale, mwanzoni nilikuwa nimechaguliwa chuo kikuu Sauti.
Ndio.
Kwa hiyo chuo kikuu Ardhi ni kama vile nilihamia.
Okay.
Sasa nilivyohamia pale nilikuta wenzangu tayari wameshaanza na masomo kama wiki mbili hivi nadhani.
Mm.
Kwa hiyo mimi masuala ya registration ni kama vile nilichelewa.
Mm.
Basi sasa tulikuwa tuna mwalimu mmoja nikawa nafuatilia sasa zile process za kufanya documentation na nini, akawa ameniambia niende kule ofisini.
Mm.
Sasa nilipofika ofisini nikamkuta bwana mdogo.
Mm.
Basi yule mwalimu anafahamiana naye, ni rafiki yake, akawa ananiambia mimi sasa, ananiambia Bob Marley, come, njoo msalimie rafiki yangu hapa.
Yeah. Mm.
Basi akanitambulisha pale, yule anaitwa Stanislaus Butungo.
Mm.
Nikamsalimia.
Mm.
Basi sasa nilipomsalimia nikaona ananikazia macho. Basi akaniambia unaamini masuala ya Rastafarians? Nikamwambia yeah, kwa nini?
Mm.
Akasema nashangaa na kuona umevaa na rozali pia.
Mm.
Nikamwambia mimi ni Mwarasi.
Ndio.
Akaniambia unawezaje kuchanganya vyote viwili? Nikamwambia sio mfuasi hivyo, ila tu napenda zile rasta basi.
Ndio. Ah.
Akaniambia naomba uniachie rozali yako. Basi nikawa nimemwachia ile rozali nikaondoka.
Mm.
Tokea hapo ikapita kama mwaka mzima sikuwahi kumtafuta tena. Ila sasa yule mwalimu ambaye ni rafiki yake akawa ananiletea zile habari kwamba yule rafiki yangu aisee anakusalimia.
Mm. Aha.
Na mimi namwambia akamsalimie.
Aha.
Kwa hapo katikati ukapita ile mwaka 2011 ukawa umeisha hivyo.
Mm.
Tukaingia second year, semester ya pili.
Mm.
Semester ya pili akaanza kutufundisha sasa.
Mm.
Basi ikawa imetokea by chance tukawa tumesafiri tumeenda Dodoma field.
Ndio. Mm.
Basi sasa mkiwa field kidogo inakuwa ni tofauti na ile darasani, mwalimu anaingia darasani anafundisha. Kwa hiyo most of the time mnakuwa ni walimu na wanafunzi mnachanganyikana.
Ndio. Mm. Sawa.
Basi tulivyoenda kule Dodoma kidogo ndio ile mawasiliano sasa yakaa kama vile yameongezeka na
Nielezea alivyoanza.
Baba anakurudisha nyuma, nataka uelezee, uende ndani, chimba zaidi, uende deep.
basi yani yale mawasiliano yakaa kama vile yameongezeka tuseme
Mm.
Labda nimsaidie hapo.
hivyo.
Msaidie.
Jioni moja nikiwa nimewapeleka wanafunzi nani field, maana ilikuwa ni kila siku tunatoka Dodoma mjini tunakuja tunakwenda, ilikuwa ni
Ndio. Mm. Na hapo field mlikuwa pamoja?
Alikuwa ni mwalimu wetu.
mimi mwalimu huyu hata simfahamu fahamu, maana ni kama nilishamsahau, lakini tu sasa jioni moja, maana mimi nilikuwa naona aibu kuinteract na wanafunzi.
Okay. Ndio.
Kwanza ni mwalimu mdogo hivi, alafu kuna wanafunzi mikubwa mikubwa hivi.
Ndio.
Basi sasa nilikuwa nimejitenga, niko barabarani nasubiria gari lije.
Mm.
Sasa nikiwa nani pale, nikawa na rozari. Sasa nikiwa na rozari hivi, wanafunzi nimewapa mgongo, nikaona kuna mwanafunzi anakuja. Nilipogeuka hivi kutazama, ndo huyu.
Mm.
Sasa nikawa nawaza huyu mwanafunzi kwanza wa kike, halafu mwanafunzi ana confidence gani kuja kwa nani hii?
Mm. Ndio.
Sasa akaniuliza unafanya nini?
Nikamuuliza are you praying a rosary? Akajisikia akafanya hivi.
Kwa hiyo alikuwa anafanya kama kuficha. Ndio, kama
Nisijue.
Basi kwa hiyo alipofika sasa pale tukaanza kupiga naye story.
Akaona aibu.
Basi labda sasa unaweza ukaendelea sana ile story yako.
Story ni nzuri sana. Tunapoendelea hapo hapo.
Basi baada ya hapo sasa tukarudi Na from there communication ikaendelea mpaka tukarudi Dar es Salaam, kwa sababu kule tulikuwa tunapaswa tukae kama siku 7 au 10 hivi.
Ndio.
Basi tukawa tumerudi Dar es Salaam, na baada ya hapo tukaendelea na mawasiliano mpaka sasa ndio ikaenda kwenye ndoa huko.
Changamoto mlizokutana nazo kwenye swala la uchumba mpaka kuja kufikia hapo, changamoto gani labda?
Hapo uanze wewe.
Naomba uanze baba.
Asante.
Labda niseme tu kwanza zile process za uchumba niseme tulizianza, sijui nitumie term informally, kwa sababu hakukuwa na ile kuwasiliana kwanza na wazazi.
Ndio.
Kuwasiliana na wazazi kulikuja baadaye kidogo.
Ndio.
Tulikuwa tumeshaanza kufahamiana kama marafiki na nini, mara anakuja kunitembelea nyumbani, mara tunakwenda Mlimani City, mara tunakwenda kama wachumba wachumba vile. Basi mpaka baadaye tukaja tukaanza kuona kama kuna some sort of serious relationship. Mimi niseme tu ukweli kwamba tulivyoonana naye Dodoma, ni kama kuna kitu fulani kiliniambia kwamba huyu anakuja kuwa mke wako, kwa sababu kabla ya hapo nilikuwa nikisali, na katika mojawapo ya times ambazo nikasema nilisali seriously na kwa machozi, ilikuwa ni pamoja na ombi la kumwomba Mwenyezi Mungu anisaidie kupata mke. Sasa nilivyokuwa Dodoma, tulivyokuwa naye, maana nilikuwa nimemuomba sasa, naomba uje unitembelee tupige story. Akawa amekuja. Kwa hiyo kuna kitu fulani kiliniambia kwamba huyu ni mke wako. Nilikiona, yani sijui kama alikinani. Basi baada ya hapo sasa tukawa tunaanza uchumba informally. Mpaka baadaye alikuja tu akaniuliza sasa, huu uchumba mpaka lini?
Ndio changamoto moja hapo sasa pia hizo.
Kwa changamoto hiyo ya kwanza kwamba nilikuwa sijajiandaa na ndoa, sababu kama niliona kama tumefahamiana kwa muda mfupi, lakini yeye alikuwa serious na relationship kwamba kama ni relationship basi iende kwenye ndoa, isiyo relationship ambayo ni.
Ndio.
Na mimi jibu langu likawa no. Akaondoka, akarudi, yani kama vile basi tumeachana. Sasa katika kuyafikiria na mimi katika kuyatafakari hayo, baadaye nikaona kama she was serious na ile relationship, na mimi kwa kweli sikuwa tayari kumpoteza. Kwa hiyo ilibidi kwenda nyumbani moja kwa moja kwa kuanza kuinitiate zile process za uchumba na baada ya hapo ndoa. Changamoto nyingine seriously sizikumbuki, labda kama naye anaweza kanisaidia.
Kabla ya changamoto, kwa upande wako hapo mama, ambapo wewe ulivyoondoka, mawasiliano yaliendelea?
Yeah, mahusiano yaliendelea kwa kweli.
Ila yalikuwa sasa yako chini, hayakupaa tena kama mwanzo ulivyokuwa hivi, si ndio?
Siwezi nikasema yalikuwa chini, ni ile tu basi unakuwa na mixture ya feelings, tuseme hasira nini, lakini mwisho wa siku bado unampenda, unamwazia wazia.
Kwa upande wako sasa changamoto zilikuwa ni zipi?
Kwangu mimi changamoto kubwa niliyokuwepo nayo nadhani ilikuwa na ile kuto kujiamini, labda niseme hivyo pia. Yaani ni kwamba unatamani kufanya kitu fulani lakini mimi kwangu nilichokuwa nakiona umri. Unajua saa nyingine unaanza kujifikiria, kwa sababu kipindi nilikuwa na miaka 22.
3 na 2. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nawaza hivi ni muda mwafaka. Nakumbuka siku moja niliongea na babangu, ananiambia uko tayari? Unaweza? Huyo kijana ana umri gani? Anafananaje? Yaani unajua kwanza haamini. Yeye kwanza haamini. Sasa kama baba haamini, kama baba yangu haamini, mimi najiamini vipi? Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza nikasema kwamba ambacho kilikuwa ni changamoto ni ile kutokujiamini zaidi kwa sababu ya umri pia. Hicho ndio naweza nikakisema.
Ndio ilikuwa changamoto pekee. Katika maisha yenu sasa ya kuelekea kwenye ndoa, mlipata mafanikio gani? Yaani kabla hapo ya kuingia kwenye ndoa mpaka mkuja kukubaliwa, mafanikio gani mliyapata?
Kwa kweli
Kuna support yoyote iliyotokea kwa kipindi cha uchumba mpaka kuja kufika kwenye jambo linaloitwa ndoa?
yeah. Yeah. Yaani kwa mfano nikiongea kwa upande wangu mimi, pamoja na kwamba nilikuwa nina umri mdogo na nilikuwa bado ni mwanafunzi nasoma chuo, Sikupata ile kipingamizi cha wazazi kwamba sasa unajua tumekusomesha mpaka umefika hapa, lazima umalize chuo kikuu. Nakumbuka hapo nilikuwa mwaka wa pili, nina miaka 2 mbele, kwa sababu mimi kozi niliyosoma ni miaka 4. Kwa hiyo ilikuwa hakukuwa yani na ile sijui itakuwaje shule na nini na nini. Mzee wangu ni mtu ambaye ni yuko so supportive sana, supportive. Akasema tu ulipofikisha miaka 18 tayari kwa sheria ya Kitanzania wewe ni mtu mzima.
Ndio.
Kwa hiyo ninaamini kabisa kama umeamua swala la kwamba unaingia kwenye ndoa ni kitu ambacho umeshakitafakari na kukifikiria vizuri, eh? Kwa hiyo mimi you have my blessings. Yani una support yangu yote, nenda. Na nakumbuka mpaka siku mimi naenda kufanyiwa send off kiukweli. Yeye anaonaga watu wengine hapa wana heka heka, atahangaika, ataenda huko atatafuta marafiki wamchangie na nini. Mimi kiukweli sikufanya chochote. Nilichofanya tu babangu alituma hela, nunua nguo, viatu na nini na nini, njoo nyumbani. Nakumbuka ni hapana.
Hivi si ukununulia mimi kweli?
Kule na yeye alipambana alivyokuwa akiweza kutengeneza ile sherehe na nini. Kwa mimi nimefika pale siku hiyo tunaambiwa nenda saluni, vaa hivi, vaa hivi, kapambe nini. Nikaingia ukumbini, nikafanya ile sherehe ikaisha. Hata watu wa pale inawezekana wengine nilikuwa siwajui vizuri, nilikuwa nafahamu ni wachache sana. Basi kwa alikuwa supportive sana sana.
Kwa upande wako baba, maana uko na hamasa ya kuzungumzia hilo jambo, siku ya ndoa ilikuwaje?
Kwanza amesahau tiketi ya ndege. Tiketi ya ndege hajasema, nilimpa mimi.
Okay. Hongera. Hongera kwa hilo, sinamjali mkeo.
Labda kabla sijaanza kulijibu hilo, na mimi nielezee nani kama alivyosema Alfreda. Kwa kweli na mimi nilipata support kutoka kwa wazazi na marehemu babangu apumzike kwa amani.
Mungu amrehemu.
Nilivyokwenda kumwelezea sasa kwamba baba, mimi nataka kufunga ndoa, alichoniambia na sitakisahau, na pengine labda nitakuja kumwambia mtoto wangu pia. I hope hatakuwa padri.
Amina.
Aliniambia kwamba kwa sababu hofu yangu ilikuwa ni kwamba ninamuoa mtu wa kabila tofauti na mimi. Mimi ni Msukuma, yeye ni Mhaya, na kwa Wasukuma Wahaya ni kabila ambalo ni unaambia usioe Wahaya. Sasa nilikuwa
Sababu
sijui tu kwa nini wanasema Wahaya. Kuna ule utani wa makabila, sijui wengine wanasemaga Wasukuma wa shamba, wengine wanasema sijui Wahaya wajuaji sana.
okay.
Sasa wengi wanasema ukioa kwa Wahaya aisee, yani kama wewe ni mwanaume unakuwa unakaliwa kichwani. Sasa nilivyokwenda kumwambia baba, alichoniambia tu alisema kwamba sisi hatuwezi tuka determine mtu gani anataka kumuoa, isipokuwa tu oa mwanamke kwanza mwenye hofu ya Mungu, lakini pili atakiwe tutambua sisi kama binadamu basi. Na kuanzia hapo kwa wazazi nilipata support, lakini sasa kuelekea kufunga ndoa, nadhani Alfreda anaweza akawa shahidi, nilikonda sana. Wakati anasema kwamba alipata support nyumbani, kwamba kila kitu kimeandaliwa, mimi hapa Dar es Salaam ilikuwa ndio kila kitu nikiandae mimi. Kwa hiyo sikuwa na ndugu, sikuwa na nani, marafiki tu ambao nimepata kufahamiana nao, na nilikuwa na kazi ya kuchangisha watu.
Ndio.
Yani kitu hiki kilinikondesha sana, sababu bajeti imewekwa pale mpaka mbaki wiki moja kuelekea kufunga ndoa, hatujafika hata nusu ya bajeti. Sasa mwenyekiti wa nani wa kamati ananipigia simu, yani yanawaza tu yani hiki kitu kitakuwaje. Sasa nilikuwa na sasa nasafiri na mke wangu mtarajiwa kwa kipindi hicho kwenda kwenye send off yake, yani nina pressure kweli. Sasa mpaka nimekuja siku ile ya nani, lakini kitu kilichonipa faraja ni kwamba nikiwa njiani ile wiki ya mwisho nikawa muujiza Mungu ulifanyika. Pesa nyingi zilikuwa zikitumwa mpaka mwenyekiti tu akamata akaniambia mwishoni kwamba zile pesa nyingine zinazokuja zikusaidie tu wewe mwenyewe kufanya mambo yako.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza nilikuwa nimeandaa suti fulani hivi ya ovyo ovyo. Alikuja rafiki yangu mmoja akasema hii sio suti ya harusi. Hii achana nayo.
Ukivaa hii sisi tutakuja tumevaa t-shirt na jeans. Maana tutakufunika.
Na tukija tumevaa na sisi tumepigilia suti tutakufunika. Kwa hiyo nikabadilisha suti, nikawa na suti nyingine nzuri kidogo. Basi kitu nilichokifurahia siku ya ndoa, misa.
Misa ilikuwa vizuri sana. Mimi ni mwanakwaya, wanakwaya waliimba vizuri sana.
Yeah.
Yaani ile misa ilivyokuwa ikipigwa pale, wanakwaya wanaimba, hamna kitu chochote ambacho naweza nikakisimulia kama wakati wa misa ile ina zile nyimbo na misa imechaguliwa nzuri, misa ya Mtakatifu Ana. Bwana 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 utuhurumie, inaimbwa vizuri sana. Vingine sivikumbuki, mambo ya ukumbini yale yalikuwa tu ni mambo ambayo yalikuwa yanachosha. Yeah, nadhani kama naweza nikakumbuka ni hivyo.
Kwa upande wako mama, siku yako ya ndoa ulionaje? Ilikuwaje?
Yaani niseme tu ilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa na kidream to whoever woman kwa kweli.
Yes.
Siku ambayo the dream day ni siku ya wedding, eh? Kwa hiyo kama mtu mwingine yeyote, mimi mwenyewe ile siku ilikuwa ni siku ya furaha sana kwangu, sana sana, kwa sababu ni unaona ni achievement kwa kweli. Licha ya hivyo, yani unajua ni ile usijui nisemeje, kuna maisha fulani ulikuwa unayaishi, unaenda kuishi maisha mengine tofauti. Yani mwanzoni sikuwa unakaa hivi unajikalia tu mwenyewe, ukiamua siku leo niamke nifanye nini unafanya, ukiamua leo sifui nguo hufui, leo sioshi vyombo, yani kuna ile freedom. Sasa unajua unaanza kutafakari tena kwamba unapewa mtu mwingine sasa ndio huyu mpende unavyojipenda wewe, ukifua na yeye mfulie, ukila hiki na yeye ale. Ehe. Kwa hiyo yani ilikuwa ni mixture of feelings, furaha,
Oh.
hivyo. Nasema tu kwa sababu nilikuwa naenda kuishi na mtu ambaye nilikuwa nampenda. Ilikuwa ni rahisi zaidi.
Okay.
Tofauti na kwamba ni yani ile ni alikuwa ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu bwana mdogo huyu.
Changamoto mlizokutana nazo kipindi cha wakati wa ndoa na baada ya ndoa.
Aanze yeye.
Anza wewe mama, ladies first.
Changamoto zaidi unajua nadhani ni ile baada ya kwangu mimi nijielezee mimi. Unajua by that time nilikuwa ni mwanafunzi, eh?
Yeah.
Alafu sasa baada ya hapo yanakuja masuala ya familia, mme kidogo inakuwa ni rahisi kwa sababu ni mtu mzima, ana uwezo wa kujitegemea. Baada ya hapo tukaja tukapata mtoto. Nilikuwa nina kazi. Shule. Yaani kwa kweli ilikuwa ni my second priority. Mwanzoni ilikuwa first priority, eh? Baada ya hapo ikawa second priority kwa sababu cha kwanza nilijifungua kwa operation, kwa mimi mwenyewe nilikuwa ni mgonjwa. Alafu nilikuwa na mtoto mdogo pia. At the same time mimi mwenyewe nilikuwa bado ni mwanafunzi. Mambo yalikuwa ni magumu. Yaani nilikuwa na vitu vitatu at the same time. Kwa hiyo nilikuwa napata shida ile namna ya kugawa muda. Hiyo ndio ilikuwa challenge yangu. Yaani kanisani kwa kweli nilikuwa nachelewa kila siku. Kila ikifika Jumapili, kila nikifika kanisani nakuta ni utukufu. Kila nikifika kanisani nakuta ni utukufu. Yaani nilikuwa nachelewa kwa kweli. Ile nijiandae mimi, niandae mtoto, niandae, yaani kila kitu ilikuwa ni shida. Kwa hiyo nikawa unajua hujazoea yani yale majukumu ya unafanya hiki, unafanya hiki, unafanya hiki. Naweza nikaamka hata nasema leo lazima niwahi. Naamka saa 10 lakini najikuta nishachelewa. Hivyo. Kwa hiyo changamoto yangu kubwa ilikuwa ni katika majukumu, yani sijui ile uzoefu. Kwa sasa hivi mambo ni marahisi na watoto wangu, lakini nina uhakika wa kuwahi kanisani. Lakini kipindi yani sijui ilikuwa ni nini.
Mazoea.
Nilikuwa nachelewa kila siku kanisani. Kwa hiyo niseme ni majukumu nadhani yalikuwa yananielemea, sijui ni ile kutokujua kuyapangilia, sijui ni uzoefu nilikuwa sina. Hiyo ndio changamoto ambayo naiona mimi.
Changamoto nyingine?
Naogopa.
Naomba niendelee kuwaza.
Kwa upande wako baba, changamoto ulizokutana nazo kipindi cha ndoa na mpaka sasa?
Nitalijibu hilo swali, lakini kabla sijalijibu hilo swali, niseme tu kwamba ndoa yangu imekuwa ni baraka, na hili nalisema kutoka moyoni kabisa, na hata Alfreda mara nyingi tunapokaa naye huwa tunaongea yani, na kwa yeyote anayesikiliza, kuna baraka nyingi unapofunga ndoa, nyingi sana.
Ndio.
Baraka ya kwanza, of course nitakuja kulielezea hili la baraka baadaye, lakini tu ni kwamba mwanzoni kujimanage peke yangu ilikuwa ni ngumu in terms of development, in terms of welfare, Spiritual, social na mambo mengine, ile welfare.
Ndio. Ndio.
Huyu alinikuta na kigari hicho hapo. Lakini baada ya hapo baraka zote unazoziona hizi, watoto, nyumba, elimu na mambo mengine mengi, marafiki, ni kwa sababu ya huyu mama, lakini namshukuru Mungu kwa hayo. Sasa ni jibu hili swala la changamoto. Hujawahi kukasirika kama ambavyo ukiingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ulikuwa unakasirika kasirika, unakasirika kasirika, lakini ukiingia kwenye ndoa unakasirika mpaka ule mwisho wa kupasuka.
Unataka kupasuka.
Unataka kupasuka. Hujawahi kufurahi, lakini ukiingia kwenye ndoa kuna furaha mpaka unataka kupasuka. Kwa nachosema kwangu mimi ndoa ni darasa la extremes. Kama ni emotions za furaha, utapata furaha to the extreme. Kama ni emotions za kupenda, love, utapenda to the extreme. Kama ni emotions za kukasirika, utakasirika to the extreme. Sasa changamoto mojawapo ambayo tulikutana nayo na Alfreda ni kwamba hatukuwa na muda mrefu sana tangu tulivyokuwa wachumba mpaka tulivyofunga ndoa. Kwa hiyo ni kama ndoa tulivyoianza, tulianza sasa darasa la kufahamiana. Mimi na Alfreda tuna tabia ambazo ziko tofauti tofauti sana. Mwenzangu yuko strict, ni mtu wa moja moja, mbili mbili, tunakwenda sehemu fulani saa 5 ni saa 5 na kitu fulani tutakifanya. Na mimi ni mtu wa 50-50, naweza nikaja, naweza nisije, naweza nikafanya au naweza nisifanye. Sasa ule msuguano wa tabia na kuanza kufahamiana ulituletea ukinzani mkubwa sana katika miaka tuseme 5 ya mwanzoni. Mimi bwana, mimi ni mwanaume bwana, huwezi ukasema nataka vitu vinyoke hivi, hapa ni pasafi, hapa mbona umeacha nguo chafu, mbona hivyo. Sasa mbona unanifokea? Unaona, yeye anataka mambo, unakuja umetupa suruali hapa, anakuja anakuta suruali hapo umeitupa, kwani natupa suruali hapa, kwani unanifokea? Sasa ile miaka sasa mwanzoni kwa kweli, sasa unakasirika, kila mmoja anakasirika kwa namna yake. Wewe unakasirika, kwani anafokea? Kwani anaacha, kwani anaacha na nini nguo ovyo ovyo namna. Basi baadaye kama anavyosema kwamba, na kama Papa Francis anavyosema, hakuna perfect people, hakuna perfect marriages. Kwa hiyo katika hili darasa tumejifunza sote kwa pamoja katika hii miaka 10 ambayo tunai celebrate mwaka huu kwamba hili darasa haliishi, ni darasa ambalo kila siku kila siku kuna zuka makwazo makwazo makwazo, lakini as you grow on na kuvumilia na kujifunza kuona tu kwamba hili ni jambo ambalo lipo litapita na ni sehemu ya darasa. Na kwa kweli kama nilivyosema, kwa yeyote yule ambaye anasikiliza na ambaye yuko kwenye ndoa afahamu tu hivyo kwamba sisi na Alfreda tumejifunza hivyo kwamba kama tunge expect a perfect wife au a perfect husband, you will never get one. Sababu kila siku changamoto mpya mpya zinatokea. Na kama ambavyo tunafahamu kwamba vita kubwa tulionayo sasa hivi katika ulimwengu wa sasa hivi iko katika ndoa. Kama nilivyokuwa naelezea kwamba hakuna perfect people, lakini tuko katika kipindi ambacho ni cha changamoto kubwa sana zenye ndoa. Wewe umehoji watu wengi kwenye ndoa na kama walikuwa honest, unaweza kukuta kwamba achilia mbali sisi ambao tuko kwenye ndoa, lakini kuna wale watu waliofunga ndoa, ndoa nyingi sana zimevunjika. Pamoja na hayo kuna changamoto ambazo zina strike kwenye swala la ndoa, ila la wababa kukua kina mama, mambo ya ushoga haya, ama mambo ya kina mama kuwa kina baba, ya kina baba kuoana kina baba ama kina mama kuoana. Kwa hiyo ni kama kuna attack kubwa sana kwenye ndoa. Sasa nikielezea kwa mfano swala tu zima la sisi ambao tuko kwenye familia. Juzi nilinunua hiki kitabu kimeandikwa
How to handle difficult people.
How to handle difficult people. Nilipenda title yake. Basi simaanishi kwamba Alfreda ni difficult person. Lakini kwenye hiki kitabu wameelezea aina kama 7 za watu. Cha kwanza ni mtu ambaye ni aggressive, mtu ambaye anapenda kujisifia sifia yeye, au mtu ambaye ni complainer.
Kila kitu ana complain, mtu ambaye ni negativist, mtu ambaye ni pessimistic, yani mtu ambaye chochote ukifanya kwake ni kibaya, yani hamna kitu chochote kizuri.
Eh. Eh. Ah. Ah. Ndio.
Sasa katika kusoma, mimi hasa lengo la kuinua hiki nilikuwa nataka tu kujifunza tabia ya watu, na kama kuna kitu ambacho mimi nataka kuimprove ama kumsaidia mke wangu kuimprove, basi kwa kusoma kitabu.
Ah. Mm. Mm.
Sasa nilivyokileta mke wangu akakiona, sasa nikaogopa, nilikuwa naogopa kwamba angekiona angeanza huko anayenunua hiki kitabu ananiona kwamba mimi ni difficult person.
Mm. Mm. Eh. Ah. Ah.
Sasa alivyokiona alicheka.
Ah.
Basi nilikuwa nimekaa kwenye gari hivi, alivyokiona akacheka, nikasema oh.
Ah.
Sasa nikawa nataka kujua kwa nini anacheka.
Ah.
Akaniambia actually umenunua the right book kwa sababu you are the difficult person. Kwamba mimi sasa nilinunua hicho kitabu ni difficult person. Kwa hiyo nikamwambia sasa okay, hiki kitabu nimekununulia wewe ukisoma ili ujue jinsi ya kunihandle.
Mm.
Kwa what I'm saying ni kwamba what I can conclude katika swala la challenges ni kwamba we are part, sisi ni sehemu ya ulimwengu mpana ambao unakutana na changamoto nyingi sana kwenye ndoa, lakini tu kitu cha kujipatia nani, kujipatia ni kama nini, kama kujipatia ahue nini, kama fundisho ni kwamba changamoto kwenye ndoa haziko tu kwetu, na kuovercome challenges hizo katika ndoa na kwa kuvumiliana na kwa kumtegemea Mungu kunatufundisha zaidi kuwa Wakristo, kwa sababu Kristo ni process ya kuchukua msalaba na kuubeba kuelekea Kalvario.
Mm. Mm. Mm.
Bas, na sisi kwa kweli ndicho hasa tulichojifunza, na nikiconclude, namshukuru sana Mungu kwamba katika vitu nilivyoviomba, kitu kimoja kikubwa nilichokiomba, nilimwomba nipate mwanamke ambaye ana hofu na Mungu.
Mm. Ndio.
Ile hofu ya Mungu inatusaidia tunapokuwa hata tukiwa kwenye mafarakano mengi sana, kila mmoja anapokuwa ametulia peke yake hivi, huwa anakumbuka Mungu. Anapomkumbuka Mungu, sasa unapomkumbuka Mungu lazima mkumbuke na mwenzako. Sasa mnaanza taratibu ile kutafuta mazungumzo na kuna nini. Mara nyingi amezoea kusema can we talk?
Mm.
Anamwambia yes. Basi mnakutana hapa mnaongea, alafu mna resolve.
Kwa upande wako mama, unazungumziaje maisha ya ndoa, faida mlizozipata kwenye ndoa na mpaka kuja kufikia hapa?
Faida kwa kweli ni nyingi, lakini tu nikitaja chache, kwa kweli kitu ambacho naweza nikakisema ule ukweli, baada ya kufunga ndoa na Stani,
Mm. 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 Mm.
nimejikuta najua vitu vingi sana kwenye dini ambavyo nilikuwa sivifahamu.
Mm. Ndio.
Yeye walau ni ex seminarian na alikuwa anafahamu vitu vingi.
Ndio. Ndio.
Yaani kama mimi nimemfundisha vitu ni vichache ukilinganisha na vitu ambavyo amenifundisha mimi. Kwa hiyo nimejikuta napata elimu kubwa sana ya Biblia kupitia yeye.
Mm. Mm.
Yaani kuna vitu vingine unakuta huvijui, yaani anakwambia kitu fulani ni dhambi.
Mm.
Unabaki unajiuliza ni dhambi gani kwani? Anaanza kukudadafulia labda hii inaingia kwenye dhambi ya ngapi?
Mm.
Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja hapo ambacho nimejifunza kwake. Yaani baada ya ndoa tuseme, yani ni mtu ambaye amenifundisha vitu vingi sana kiimani.
Mm. Mm.
Tofauti na hiyo hata watoto wenyewe.
Mm.
Yaani ukikuta anavyohangaika nao kwenye masuala ya sala na kumjua Mungu, anajitahidi sana.
Mm. Mm.
Mara nyingi anaweza akapoteza hata muda wake akawabeba watoto anapeleka kanisani, ananizidi mbali niseme hivyo.
Mm. Mm.
Mimi na uvivu na nini, lakini
Ah.
kwa kweli yani swala la kuungana na yeye limenifanya nijifunze masuala mengi sana ya kiimani sana.
Mm.
Na walau yeye alishawahi mpaka kwenda huko Israeli na nini. Kwa hiyo saa nyingine mnakuwa mnasoma labda Biblia, Yesu akaenda pande za Kapernaum.
Mm. Mm.
Unaanza kujiuliza Kapernaum hivi anakwambia pako hivi. Yaani ukienda sasa hapa Yeriko unakuwa unateremka hivi.
Mm. Mm.
Sasa upande wa pili kule, yaani unakuwa ni kama kitu unakiona. Kwa amenisaidia sana kiimani kwa kweli, na ni mwalimu mzuri.
Unakiona. Mm.
Yaani katika walimu ni mwalimu mzuri sana.
Mm.
Kwa hiyo hicho ni cha kwanza ambacho nimekipata mimi, ambacho ni kikubwa sana kwangu kwa kweli. Nimejifunza vitu vingi na walau amenisaidia kujikuta nasimama ile kwenye imani. Japo anasemaga naona unanizidi mbali kweli bwana mdogo, lakini na mimi nikiangalia hivi mambo mengi pia nimejifunza Nimejifunza kwake.
Ndio.
Ehe. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, faida ya pili ambayo naweza nikaisema,
Mm.
amenipa ile yani tuseme ndoa inakupa ile kujiamini pia. Unajua mwanzoni unakuwa yani ni kama vile unapelekwa na upepo na sijui unakuwa unawaza mambo mengi ambayo yani hayakujengi tuseme hivyo. Yani unakuwa unawaza mambo ya kidunia dunia hivi. Yani nikitoka hapa mimi nitafanya labda, unawaza nitanunua hiki, nitavaa hiki, nitafanya hivi. Lakini sasa unapoingia kwenye ndoa unaacha kujifikiria wewe kama wewe, unaanza kuwafikiria wale watu wengine. Wewe ni upendo kwa majirani eh?
Mm.
Mimi kitu ambacho kwanza siamini kama unaweza ukampenda mtu kama unavyojipenda wewe au kuzidi.
Mm.
Ni kitu ambacho kwanza sikiamini.
Mm.
Lakini ni kitu ambacho nimekuja kukiamini baada ya kuingia kwenye ndoa na huyu bwana mdogo.
Eh.
Kwa hiyo unajikuta saa nyingine unaacha kujipatia hicho kitu, unasema ah, ngoja nimpatie yeye.
Mm.
Juzi kati ilikuwa ni Valentine, nilikuwa sina hela kabisa.
Mm.
Lakini nilijikuta nimetoa hela yangu.
Mm.
Vitu ambavyo ningejinunulia mimi nilijikuta namnunulia yeye na watoto. Kwa hiyo niseme tu imenifanya niwe na yale mawazo mapana ya kuwapenda watu zaidi kuliko ninavyojipenda mimi mwenyewe.
Mm.
Yeah.
Mm. Na mnawashauri nini sasa vijana kwa uchumba sugu, yaani vijana wale ambao wanaishi kwenye uchumba sugu, tukianza na baba?
Ni swali gumu niseme.
Mm.
Ni swali gumu kwa sababu sisi wenyewe hatujakamilika.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo sitaki waone kama vile sisi ni role models
Mm.
katika kuwafundisha hiki nini, kwa sababu hata sisi wenyewe katika ndoa yetu hatujakamilika.
Yeah. Mm.
Lakini kitu ninachoweza kusema ni kwamba kuna tofauti sana sisi tumefunga ndoa, lakini kitu tunachokifanya na wao wanachokifanya ni almost the same.
Mm.
Lakini to the difference ni kwamba fundisho la kanisa ni kwamba sakramenti, yale maji unayoyaona hivi, maji ambayo unaweza ukaona mnaenda kuogelea ama mnapikia, yakisha barikiwa yakawa kwa ajili ya ubatizo, ule ubatizo unaleta transformation kubwa ambayo huwezi
Ndio.
Yeah.
Ndio.
ukaiona kwa macho.
Mm.
Mm.
Mfano unaposoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3, yale mazungumzo ya Yesu na Nikodemo, anapomwambia kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili
Mm. Mm.
Mm.
hawezi kuona ufalme.
Mm.
Ndio. Lakini tutasema haya si ni maji tu,
Mm.
Mm.
si ni maji tu ya kawaida, kama Naamani alivyoambiwa kwamba kaoge kwenye mto Yordani mara 7.
Ndio.
Akasema kule kwetu kuna mito mikubwa tu. Sasa huo mto Yordani kwa nini ananiambia niende kaoge mara 7? Kwa hiyo ukimwambia mtu wa uchumba sugu kwamba kuna baraka kubwa sana unazozikosa, haoni, kwa sababu kwani kufunga ndoa na kuendelea kuishi uchumba sugu si
Mm.
Mm.
ni nani hii tu, si ni kawaida tu, si tunaishi tu. Kwa hiyo niseme nisimpatie mtu hopes za kwamba ukifunga ndoa kuna changes kubwa utaziona physically, lakini katika macho ya kiimani ni kwamba hili ni fundisho la kanisa.
Ndio. Mm.
Mm.
Wewe unayeishi uchumba sugu unatofautiana vipi na mtu ambaye anaua? Kwa sababu mnazini.
Ndio.
Kwa hiyo inahitaji mtu ambaye anakuwa na macho ya kiimani zaidi kuona tu kwamba kuendelea kuishi uchumba sugu, pamoja na kwamba katika macho ya jamii linaonekana kama ni jambo la kawaida, lakini ni jambo baya, kama vile mtu ambaye anafanya jambo la kuua kila siku.
Ndio.
Na baraka ambazo tunazipata tunapokuwa tukifanya mambo ambayo haya ni ya kisakramenti kama kufunga ndoa, ni baraka ambazo hatuzioni kwa macho, lakini tazama baraka hizi ambazo Mwenyezi Mungu anatujalia ambazo hatuwezi kuziona kwa macho.
Ndio. Mm. Mm.
Mm.
Kuwa na roho ambayo iko katika state ya nani, ya the state of grace,
Mm.
Ndio.
hali ya neema, ndio baraka kubwa ambayo naweza nikasema kwamba wale ambao wamejaliwa kuona katika macho ya kiimani wanaweza wakaona hilo.
Ndio.
Mm.
Sijui labda Fred anaweza unaonaje?
Ndio.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Na mimi ambacho kitu naweza samahani, ni kitu ambacho naweza nikakishauri kwa watu wengi.
Mm. Endelea. Mm.
Najua sasa hivi kuna wimbi kubwa la ndoa kuvunjika na nini na nini, yaani unakuta mtu amefunga ndoa leo, kesho imevunjika, leo kesho imevunjika hivi.
Mm.
Kitu ambacho naweza tu nikawaambia watu, jamani, kwa Kiingereza wanasema marry your best friend.
Mm.
Oa, yani kama unaoa, oa mtu ambaye ni mtu ambaye unamfahamu kiundani au kiurefu au kimapana, na mtu ambaye unaona kabisa huyu tunaendana, tunaweza tukafika sehemu.
Ndio. Mm.
Mnaweza mkawa kitabia ni tofauti. Kwa mfano Stana alichokuwa anaelezea, mimi na yeye kwa tabia ni tofauti sana, lakini mwisho wa siku Tumejikuta tunaenda pamoja kwa sababu ni watu ambao tumekubaliana wote, baada ya kukaa huyu akakaa huku akakaa huku, mnashuka mnasogea hapa.
Mm.
Kwa hiyo pamoja na madhaifu yako mimi nitakuvumilia kwa sababu nakupenda. You are my friend. Siwezi nikakudampu kule, nitakusaidia. Saa nyingine unakuta tunagombanaga hivi kama mke na mume. Lakini kwa sababu he is my friend, unajikuta sasa yani umekaa hivi huna mtu wa kuongea naye, yani watoto ni wanapiga piga mayowe hivi, yani inabidi sasa uanze kujisogeza sogeza tu taratibu, ngoja.
Ili niweke sawa.
Ehe. Lakini sasa kama kale hata kile kidogo kama cha urafiki hakipo, nadhani huwa inakuwaga ni ngumu. Sijajua, lakini nadhani mimi kwa mafikiri yangu nadhani inakuwaga ni ngumu zaidi. Yeah.
Labda nilikuwa nafikiria kidogo kama utaniruhusu kwa dakika moja tu.
Ndiyo.
Kitu ambacho nilikuwa najaribu kukitengeneza kama summary kwenye hili swala la uchumba sugu ni hofu ya Mungu.
Ndiyo.
Yeah.
Hofu ya Mungu. Mnapokuwa mkiishi maisha ya kisakramenti na tofauti na mnapokuwa mkiishi maisha ya uchumba sugu, ni kwamba yale maisha ya kisakramenti yanasaidia kuwafungua katika mambo mengi zaidi ya kitakatifu.
Ndiyo.
Kwa mfano, hebu fikiria kama mimi na wewe ni wauaji ama mimi na wewe tunashiriki katika jambo fulani baya. Ni nani anaweza kwenda kumshauri mwenzake kwamba hili jambo ni baya? Ni kwamba sote tunakwenda katika jambo lile baya kwa sababu sote ni washirika wa lile jambo baya.
Mnalipenda.
Mnalipenda. Ni kama mnapokuwa wachumba sugu, mnaona kwamba tumezoea. Lakini mnapokuwa mkiishi maisha ya kisakramenti, ile hofu ya Mungu ni kwamba kila wakati unapokuwa ukiingia kwenye jambo baya, kuna kitu kinakukumbusha nenda kaungame. Lakini unapokuwa kwenye uchumba sugu, kitu gani kinakuambia nenda kaungame? Kama umeishi miaka 10 hauungami, kitu gani kinakukumbusha kwamba nenda kaungame? Kwa sababu kila wakati unapokuwa ukitenda jambo baya, utaendaje kuungama? Sababu unaishi na mwenzako uchumba sugu.
Na unaona kabisa.
Kwa moyo unafubaa. Kwa hiyo mambo mengi sana mabaya unapokuwa ukiyafanya na unayarudia unayarudia, unakuwa ni kama kawaida. Basi kwa hiyo mnapokuwa kwenye ndoa, kwa mfano kama hivi na huyu jamaa ni huyu mke wangu, ni kwamba ile hofu ya Mungu kila wakati inakuwa inawarudisha katika utakatifu.
Jamaa
Na mimi nashukuru sana, mke wangu ni mtu ambaye anasali sana. Kila usiku huwa anaamka anasali rozari 4. Kwa hiyo kuna wakati mwingine basi katika ile maisha ya kumwogopa Mungu na maisha ya kisakramenti kuna baraka ambazo indirectly mnazipata kwa kuwa nyote katika ile reli ya maisha ya utakatifu.
Nini matarajio yenu kwa siku zijazo? Tukianza na baba.
Umeuliza swali zuri. Tunamshukuru Mungu kwa baraka ya watoto. Kama kuna kitu ambacho mimi kinani worry ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupatia watoto, lakini huko mbele tunaona kuna changamoto nyingi sana hasa za familia. Na mimi nikitazama hivi naona kama kuna sehemu shetani ameamua ku strike very hard ni kwenye familia, kwenye ndoa. Sasa nikitazama watoto wangu hivi, kitu ambacho niko proud of ni kwamba hata nikifa leo naweza nina uhakika kwamba nimewachia misingi ya imani, lakini sasa wanaishi kwenye ulimwengu ambao ni so dangerous.
Ndio.
Huwezi ukajua nini atafundishwa mtoto wangu wa kiume akienda kule. Sasa matarajio tumekuwa tukidiscuss na mke wangu. Mimi ningependa sana watoto wangu kama watakuja kusikiliza hii clip, hata wakija kuwa watu wazima, ningependa sana watoto wangu wote wa kiume wa mapadri, na ningependa watoto wangu wote wa kike wa masista, kwa sababu ninaamini ndio njia ambayo inawaweka zaidi. Kila wakati unapokuwa karibu na kanisa unanukia ukanisa, unapokuwa karibu na waridi unanukia waridi. Na unapokuwa padri, kama kila siku unatolea sadaka ya Ekaristi Takatifu, unatofautiana sana na mtu ambaye yuko mbali na mambo kama hayo. Ama unapokuwa sister unakuwa karibu na sala na vitu kama hivyo, ni kwamba kila siku unapokuwa ukikumbushwa kuhusu mambo ya kimungu, kama nilivyosema, unapokuwa karibu na waridi unanukia nayo waridi. Kwa matarajio yangu hasa ni hayo. Ningependa sana watoto wangu hawa wa kiume wa mapadri wote na watoto wangu hawa wa kike wote wa masista. Yeah.
Kwa upande wako mama, matarajio yako kwa siku zijazo?
Naomba kwanza niongee kitu fulani. Ni Mungu wakati napata watoto, nilipata mtoto wa kwanza wa kike, wa pili wa kike. Sasa nikaanza kuwa na hofu. Nitapataje mtoto wa kiume? Nilipopata ujauzito wa tatu, nilikuwa nasali novena, nilikuwa nafunga, ananiambia usimjaribu Mungu. Wewe unamjaribu? Nikamwambia mimi simjaribu Mungu, nataka mtoto wa kiume. Kweli Mungu alinibariki nikapata watoto wa kiume wawili.
Huku, yani wa kwanza ndio nilifunga mpaka novena, alafu nikaja nikapata na huyu mwingine, na wote wanafanana ukiangalia zile features zilizokuwa nao huyu ndizo zilizokuwa nao huyu mwingine. Kwa hiyo nikasema kabisa, yani hawa watoto Mungu ndo amenipa kwa kweli. Naweza nikasema kama mama yake Samueli ana Ehe.
Ndiyo.
Kwa hiyo ninachomuomba tu Mungu kwa kweli, naomba awanyooshee watoto wangu mapito, na kama ningetoa sadaka yoyote, ningemwomba Mungu awafanye watu wenye hofu naye pia.
Ndio.
Yaani hata kama itamaanisha watoto wangu wote watakuwa watu wa kanisa, sitojali. Yeah. Kwa hiyo zaidi matarajio yangu kwa kweli, na kama Mungu ananisikia, naomba ni kwa watoto wangu zaidi, wawe watu wa Mungu, wawe watu wenye hofu ya Mungu, wampende Mungu, hicho tu.
Mr. and Mrs. Butungo, hongereni kwa baraka ya watoto.
Asante sana.
Basi baba, tunaomba utambulishe familia yako.
Asante. Utakumbuka nilisema mwaka 2013 tulifunga ndoa mimi na Alfreda.
Ndio.
Basi mwezi mmoja baadaye, mwezi wa 10, tulipata huyu binti yetu wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Anaitwa Gracia. Gracia maana yake shukrani.
Ndio.
Kama navyosema Deo Gratias, ile Gracia maana yake shukrani, ilikuwa ni shukrani kwa Mungu kwa kupata mtoto wa kwanza. Miaka miwili baadaye, mwaka 2015 tulimpata huyu hapa. Naona anacheka cheka. Anaitwa Gabriela. Mimi nilipenda ile Gloria, mama yake akapenda Gabriela.
Ndio.
Bas, baadaye kama alivyokuwa anaongelea masuala ya novena, aliomba apate mtoto wa kiume.
Ndio.
Kweli Mungu akamjalia kupata mtoto huyu wa kiume ambaye anaitwa Gracio. Oh, sorry. Gracia ni neema. Gracio ni shukrani.
Ndio.
Gracia kama ile ya Salamu Maria, Ave Maria Gratia Plena. Basi huyu ni Gracio, maanake shukrani.
Ndio.
Halafu baadaye tukapata huyu mzee wa mwisho huyu ambaye anaitwa Gabrieli. Kwa hiyo huyu na huyu, Gabriela, Gabrieli, Gracia, Gracio.
Maandiko yanasema apataye mke apate kitu chema, lakini pia hayo hayo maandiko yanasema mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hivyo basi ndoa ni sakramenti takatifu na inampendeza Mungu. Katika ndoa pia tunapata baraka nyingi ambazo Mungu anaendelea kutujalia. Tuziishi ndoa zetu ili zimpendeze Mungu. Mtazamaji wa IMANIHAI TV, kama ulivyosikia maelezo kutoka kwenye familia ya Bwana na Bibi Butungo, wameelezea vizuri juu ya familia yao na maisha ya ndoa yao jinsi yalivyokuwa, faida na changamoto walizozipitia, lakini kupitia Mungu hayo yote wameweza kuyashinda. Basi ulikuwa nami mtangazaji wako Beata Mariseli, na kukumbusha usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye akaunti yetu ya IMANIHAI TV. Mpaka wakati mwingine, kwa elimu.
Malezi la mimi na wewe, yote hayo utayakuta kwenye kipindi cha familia. Hivyo familia zetu tuzitunze,